Bwana asifiwe sana, watu wa Mungu. Niamini kwamba wapo wale ambao mnafuatilia na tunaenda pamoja, na kwenye sehemu yetu ya 10 tuliona juu ya nguzo tano muhimu sana katika maisha ya ndoa. Tukaona vitu vingi ikiwemo kuambatana, ikiwemo kufanana, ikiwemo kujaliwa na vitu vya jinsi hiyo. Sasa baada ya lile somo ninashukuru pia, niendelee kuwashukuru wale ambao mnapata nafasi ya kutoa comment zenu kwa njia ya simu, kwa njia ya message na vitu vya namna hiyo, kwa sababu tatizo kubwa sana la wazungumzaji, unapozungumza namna hii huwezi kuwa na uhakika wa watu wanaofuatilia mpaka upate nafasi ya kupata mrejesho. Kwa hiyo niwashukuru sana wale ambao mnatupa mrejesho kwamba angalau inaonekana tunawasiliana na watu, manake vinginevyo inaweza ikawa ile habari ya mtangazaji wa televisheni anawashukuru watu wakati hana uhakika kama kuna watu ambao wanamtazama. Kwa hiyo niwashukuru wale ambao mnafanya hivyo, lakini niwaombe pia wale ambao mnaweza mkapata nafasi muwe mnatupa maoni, mapendekezo, marekebisho ili tuweze kuwa na vipindi ambavyo ni vizuri zaidi. Leo kwa neema ya Mungu, namsihi Mungu atupe kibali tuangalie mambo muhimu ya kuombea kwenye ndoa. Yanaweza yakawa mengi, lakini kwa sababu ya muda mimi niombe leo tuangalie mambo matano ambayo ni muhimu pia kuyaombea katika ndoa zetu. Tatizo kubwa ambalo tuna experience kama walimu wa mambo haya ya ndoa na washauri wa ndoa ni wanandoa wengi wakishaingia kwenye ndoa wana relax, na kwa sababu hiyo hata ubora wa maisha ya ndoa walionayo wao wanaamini ni ndio unaostahili, lakini wakati mwingine umetokana ubora ule sio wenyewe, kwa sababu kuna vitu havifanyiki kwenye ndoa. Sasa mimi natamani leo tuone mambo matano ambayo tukifanikiwa kuyaombea tunaweza tukawa na ndoa ambazo ni bora zaidi kuliko zilivyo sasa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Jambo la kwanza ambalo wanandoa tunatakiwa kuliombea ni kumsihi Mungu atupe kifua cha kuhimili madhaifu ya wenzetu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ndugu zangu watazamaji wa kipindi hiki na wafuatiliaji, kama ipo changamoto ambayo inazikabili ndoa nyingi na vyanzo vingi vya ndoa kusambaratika, talaka zote unazozisikia, talaka kama zote, msingi wake ni moyo, kukosekana kwa moyo wa kuvumilia madhaifu ya mwenzako. Kama wanandoa tutaweza kukubaliana, kama wanandoa tunaweza tukawa na vipindi maalum vya kumwomba Mungu akatupa kifua cha kuhimili madhaifu ya wenzetu, tuwe na uhakika tutakuwa na ndoa ambazo ni salama. Kwa nini? Kwa sababu wakati ule wa uchumba kuna baadhi ya vitu vilifichika, na kwa sababu katika imani tunashauri kwamba watu wasikutane mpaka wanapokuwa wametoka kanisani au kwenye nyumba ya ibada, maana yake nafasi pia inapungua ya kumjua mwenzio. Na kwa sababu pia namna ya style tunavyotafuta uchumba tunatafuta zaidi kimwili, hatumshirikishi Mungu kama ambavyo tumesema kwenye vipindi vilivyotangulia. Maana yake ni kwamba tunayo nafasi ya kupata mwenza wa maisha mwenye mapungufu ambayo yanahitaji kifua cha kuweza kuyahimili. Bwana asifiwe. Sasa watu wengi wanaweza wasielewe, lakini sisi ambao tunapata neema ya kukutana na hawa watu, yapo madhaifu ambayo unahitaji. Kwa mfano tuchukulie tu, wapo watu wanakoroma kwenye usingizi, mashine ya kusaga itasubiri. Lakini huyu bwana au huyu mama ameolewa na mtu ambaye hata mende akipita kwenye sakafu anasikia, lakini mwenza wake aliye naye kitandani ni mwenza ambaye anakoroma kama mashine ya kusaga. Maana yake huyu mama, huyu baba, usiku unapoingia kwake yeye inakuwa ni matatizo, kwa sababu badala ya kupumzika anakwenda kukesha kupitia sauti ya mwenza wake. Jambo hili linahitaji kifua cha kuweza kuhimili. Nje hapo matatizo ni makubwa sana. Hamwezi kudumu kama huna kifua cha kuzoelea hiyo shida. Nilikuwa nawaambia watu, sijui kama niliwahi kuambia kwenye vipindi vilivyopita, habari ya yule bwana ambaye Hawezi kula chakula kilichokaa kwenye hotpot. Anatamani, anataka ale chakula ambacho kimepikwa straight kutoka jikoni. Lakini hilo sio jambo gumu. Niliwaambia wakati mwingine kwamba jambo gumu ni muda anaorudi huyu bwana kutoka kwenye pombe. Anarudi saa 6, saa 8, saa 9. Kwa hiyo huyu mama analazimika kumsubiri arudi ndo abandike ugali ampikie. Kama hujapewa kifua cha kuhimili udhaifu wa huyu ndugu, huwezi kusimama. Utajikuta tu na hiyo ndoa inakushinda. Lakini zipo changamoto nyingi kama nilivyosema kwenye sehemu ile iliyopita, sehemu ya 10, kwamba inawezekana una mwenza ambaye wewe ndo anakufanya Instagram yake, yeye wewe ndo WhatsApp yake, wewe ndo Facebook yake, wakati wowote anataka akutumie. Yaani hana starehe nyingine yoyote, anywe pombe, afanye nini, yeye starehe yake ni hiyo tu, kwamba awe na wewe wakati wote. Wakati mwingine jambo hili sio jepesi. Tunahitaji kumuomba Mungu atupe kifua cha kuhimili madhaifu ya wenzetu. Kama mwenzetu ni kwamba yeye maisha yake kila siku angetamani labda ashiriki tendo la ndoa, unahitaji nguvu, unahitaji neema ya Mungu kuweza kutembea na mwenza wa jinsi hiyo. Kwa hiyo ni vizuri sana tukamuomba Mungu moyo au kifua cha kuhimili madhaifu ya wenzetu. Madhaifu yanaweza yakawa mengi sana. Unaweza ukawa na mwenza wa kwako ambaye ana harufu tu, ana kikwapa cha hatari kabisa. Hata angetoka kuoga wakati huo harufu inabadilika kabisa. Unatembeaje na mtu wa namna hiyo? Unatembeaje na hewa ya namna hiyo kama hujapata neema ya Mungu ya kifua cha kuhimili mapungufu ya mwenzio? Mapungufu yanaweza yakawa mengi. Wakati mwingine tumezungumza na watu wapo, na tafiti zinaonyesha hivi. Inawezekana una mume ambaye kila mkiingia kwenye tendo la ndoa anakuacha njiani, na wewe ndo mume wako na umejitunza kwa mujibu wa imani yako, huna mtu mwingine ambaye anaweza kuja kufanya badala yake. Ni muhimu sana tukamsihi Mungu akatupa hiyo neema, akatupa hicho kifua kwamba Mungu, huyu ndiye mume uliyenipa. Kila tunapokutana, kabla mimi sijamaliza safari yangu, yeye ameshamaliza na hawezi tena kunihudumia. Nipe kifua cha kuhimili udhaifu na mapungufu alionayo. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe sana. Haleluya. Jambo la pili ambalo ni muhimu sana tukaomba kwa ajili ya afya ya ndoa zetu ni juu ya kuomba wenzetu wasituchoke. Omba sana kwa Mungu kwamba Mungu, nipe nafasi nisimchoke mwenzangu wala yeye asinichoke mimi. Ndugu zangu, hizi ndoa nyingi zinapata changamoto baada ya miaka kadhaa, miaka 5, 10, 15 kwenda mbele huko. Sababu mojawapo ya ndoa kuingia matatizo ni kwa sababu wanandoa wanachokana. Yaani mtu anaona mwenza wake hana jipya. Huyu ndio aliyekuwa juzi, aliyekuwa jana, aliyepo leo na atakayekuwa kesho. Kwa hiyo ile hamu ya kumuona mwenzie inapotea. Nikawa najaribu siku moja kufikiri tu kwamba hebu kila mtu, kila mwanandoa anayenisikiliza au watu ambao wako kwenye mahusiano sio rasmi, hebu fumba macho ukumbuke siku ya kwanza ambapo proposal yako ilikubaliwa na mwenzio kwamba Bwana, nimekukubali kwamba kuanzia tarehe ya leo uwe mwenza wangu, uwe rafiki yangu, uwe mke wangu, uwe mume wangu. Hebu jaribu kuangalia ile amsha amsha iliyokuwepo, ile hamasa iliyokuwepo ndani yako. Kama ile hamasa ingeendelea leo, tatizo la talaka lisingekuwepo. Lakini tatizo la talaka msingi wake ni nini? Msingi wake ni kwamba hao watu wanachokana. Kuna ile sehemu ya kwanza wanashindwa kuvumiliana madhaifu, lakini ipo nafasi ya kumchoka mwenzio kwamba hata akikugusa unaona hana jipya. Ni muhimu sana wanandoa, kama tunataka kubaki kwenye ndoa tukiwa salama, tukamuomba Mungu atupe kwanza sisi tusiwachoke wenzetu, lakini na wenzetu pia wasituchoke. Maana ukisha mchoka mwenza wako, hata ukimuona ana dalili za kukuhitaji, kwa mfano kwa usiku huo au kwa wakati fulani, unaona kama vile ni kero. Na wakati mwingine unaweza, siku moja tulikuwa tunaongea na rafiki yangu moja, anasema bwana, unajua imefika mahala yani kushiriki tendo la ndoa na mke wangu naona kama vile ni adhabu. Yani ninachokifanya ni kujikongoja tu, nikimaliza mimi yeye sijui wala sitaki kujua anaendeleaje. Lakini bwana huyu anakwambia nikipata nafasi ya kutoka nje ile hamu inakuwepo. Kinachofanyika nini? Kinachofanyika ni kwamba Ibilisi amepenyeza mazoea, amepenyeza chuki fulani, kumchoka mwenzio kiasi cha kwamba humuoni tena na thamani ile aliyokuwa nayo mwanzoni. Kwa hiyo ni muhimu sana wanandoa Tunapopata nafasi tukapata ya kulazimisha, tuombe kwa ajili ya kutochokana. Kama kuna jambo gumu katika ndoa zetu ni pamoja na eneo la kuchokana. Huku kuna maneno magumu yanaweza yakasemwa mpaka ukashangaa kwamba hata sijui ilikuwaje nikaolewa na wewe. Lakini huyu ndio mtu ambaye siku ya kwanza ulipomruhusu, ulipomkubalia, alikuwa na furaha ya ajabu kabisa. Lakini leo anasema najuta, ilikuwaje nikadondoka kwenye mikono ya mwanamke kama wewe, nikadondoka kwenye mikono ya mwanamume kama wewe. Ni muhimu sana tukamsihi Mungu, tukaomba, tukafunga, tukaomba kwa ajili ya Mungu kutuwezesha, kutubakizia thamani ya wenzetu ile ile tuliyokuwa nayo wakati ule. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe sana. Lakini jambo la tatu ambalo ni muhimu sana kuomba juu ya ulinzi wa mwenza wako. Ndugu zangu, dunia, watu wenye hekima wanasema wewe ukisema cha nini, wenzio wanasema watakipata lini. Nakumbuka nimewahi kushare na nyinyi juu ya kuna clip moja sijui, yani mama nyumba ndogo ya mtu fulani, maombi inayoyafanya, yani sio maombi, kunuiza, maana anatumia ubani, sio maombi yale. Yule mama anavyonuiza kitu ambacho anataka huyu mume wa mtu anayetembea naye kitokee kwake, ni mambo magumu sana. Tunahitaji sana kuomba, tunahitaji sana kumwomba Mungu ili ndoa zetu zibaki salama. Maanake yule mama baadhi ya vitu anazungumza habari ya mke wake na huyo bwana, akimgusa yule bwana ahisi kama vile ameguswa na siafu. Unaweza kupiga picha. Anasema akifika kwake ile sitting room, ile sebule, aione kama vile choo, na sio tu choo bali choo kilichojaa. Unawezaje kukaa kwenye sitting room ambayo mganga amefukizia, amenenea maneno, wewe unaiona sebule ya nyumba yako kuwa ni choo kilichojaa? Hakuna namna utaweza kukaa mahala hapo. Lakini dada anazungumza hata habari ya chakula, kwamba chakula kitakachopikwa na mkewe huyu bwana kiwe cha hovyo, mimi chakula changu akionja aone kila kitu kiko perfect. Jambo hili hatuwezi kulikwepa isipokuwa kwa njia ya maombi. Wanandoa tunahitaji sana kuomba. Ni mara ngapi manake wake zetu wameingia kwenye majaribu? Mara ngapi wake zetu wamejaribiwa? Njia pekee ya kufanya, tunahitaji sana kuomba juu ya ulinzi wa wenzetu. Kama ni mwanamke, kama ni mwanamume, omba sana kwa ajili ya mwenza wako, maana dunia sio kitu. Dunia imechafuka. Dunia imechafuka. Wenzetu bila kupewa ulinzi wa Mungu, tuwe na hakika kwamba ipo shida inaweza kaingia kwenye familia zetu. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ni muhimu sana kama wanandoa tukaombeana juu ya ulinzi wa Mungu kwa wenzetu, ulinzi wa Mungu kwenye maisha tu ya kawaida. Maanake wakati mwingine hata ofisi zetu hizi, tumekaa kwenye ofisi, wakati mwingine unaweza ukachukiwa bila sababu. Kama mwenza wako hawezi kukuombea vilivyo, unaweza ukajikuta hata ile roho ya wanaita spirit of rejection, roho ya kukataliwa inatembea na wewe katika kila eneo, iwe katika biashara zako, iwe katika ofisi zako, na kwenye kila eneo unaweza ukapata mabalaa makubwa sana. Kwa hiyo tunahitaji kuomba ulinzi wa Mungu kwenye maeneo kadha wa kadha kwa wenzetu, iwe kwenye majaribu kutoka kwa watu wengine nje ya sisi, lakini iwe pia kwenye mahusiano na ofisini na vitu vya namna hiyo. Tunahitaji sana kumwomba Mungu kwa ajili ya wenza wetu. Bwana asifiwe. Lakini jambo lingine, jambo la nne ambalo ni muhimu sana kama wanandoa tukaombeana, ni juu ya mwenza wako kupata kibali katika kila ardhi anayoikanyaga. Haleluya. Sio desturi, imekuwa ni kama vile mazoea tu kwa wanandoa kwamba kwa sababu unaye mume, kwa sababu unaye mke na anafanya kazi ofisini, hatuna utaratibu wa kuomba kwa ajili ya kukubalika kwa wenzetu kwenye ofisi wanazozifanya. Na wakati mwingine tumepata changamoto kubwa sana kwenye ofisi tunazozihudumu kwa sababu tu wake zetu labda mahala fulani walishindwa kutuombea. Unakuta unaingia ofisini, hujafanya jambo lolote, huna ubaya na mtu yoyote, lakini unashangaa mara bosi anaamka na kupiga vita, anafanya hivi, unajiuliza hili linatoka wapi? Mbona sijafanya kosa lolote? Lakini ni kwa sababu ya roho ya kukataliwa ambayo imeinuka kwa sababu aidha mke wako au mume wako hajakuombea maombi ya kupata kibali. Ni muhimu sana, ni muhimu sana wanandoa tukaombeana juu ya kibali. Kama mama anafanya huduma fulani, kama mama anafanya shughuli fulani, muombee apate kibali. Kama mama ni mfanyabiashara, omba kwa Mungu ampe kibali cha biashara anayofanya kukubalika.
Wakati mwingine anaweza akafanya biashara ukashangaa wateja hata hawaji. Sio kwamba amelogwa, lakini ni kwa sababu hakuna nguvu ya Mungu ambayo inambeba kwenye shughuli anayofanya. Ni muhimu sana kama wanandoa tukaombeana juu ya kupata kibali. Kibali maana yake nini? Kibali maana yake kukubalika, kupata ridhaa ya watu unaowahudumia. Kama ni ofisini, ukikaa ofisini watu waseme, oh, kwa kweli fulani asipokuwepo ofisini, mimi siwezi kwenda. Kwa nini? Kwa sababu yapo maombi nyuma yako ambayo yanakuback, yanakusupport ili upate kibali kwenye ofisi unayohudumu. Jambo hili ni muhimu sana. Lakini wanandoa wengi, na wewe unayetutazama wakati huu ni shahidi wa maisha yako binafsi. Ni lini ulimwombea mwenza wako apate kibali kwenye ofisi anayohudumu? Ni lini ulimwombea mwenza wako apate kibali kwenye biashara anazofanya? Ni lini ulimwombea hata kwenye kilimo, hata kwenye ufugaji? Lini uliomba kwa ajili ya mwenzio kwamba Mungu, mwenza wangu amewekeza kwenye eneo la mifugo, naomba umpe kibali, biashara anayoifanya iweze kuwa sawa. Lakini kila siku utakuta mwenza wako yuko kwenye matatizo, yuko kwenye maugomvi na watu wa maofisini, yuko kwenye ugomvi na watu wa biashara, yuko kwenye ugomvi na kila eneo, hata kwenye jamii tu, kwenye mazingira tunayoishi, kwenye familia zetu, kwenye mitaa yetu. Ni kwa kiasi gani mwenza wako anakubalika? Mimi nakumbuka wakati fulani hivi, nilichelewa kidogo kupata mtoto, tumia kama miaka 4 ya mwanzo ya kuwa na mwenzangu kutafuta mtoto. Ndani ya familia kuna baadhi ya watu walinyanyuka kwamba huyu mwanamke kazi yake kujaza choo na vitu vya namna hiyo. Kwa nini? Kwa sababu inawezekana labda mimi nililala usingizi wa pono, sikuomba mke wangu apate kibali kwa ndugu, familia nzima. Pamoja na kwamba mke ni wa kwangu binafsi, lakini familia wanao nafasi ya kupenyeza mishale ya kuweza kumuondoa. Na ni mara ngapi tumeshuhudia mawifi, tumeshuhudia mashemeji wakiweka upinzani kwa ajili ya mke wako, kwa ajili ya mume wako. Jambo hili tunahitaji sana kuomba. Tunatakiwa kuomba kwa ajili ya wenzetu wapate kibali kwenye familia zetu, wapate kibali kwenye jamii wanaoishi, wapate kibali kwenye kama ni kwenye mazingira ya nyumba za ibada, ofisini, kwenye biashara na kila mahali. Mwambie Mungu, ninakusihi, asante kwa ajili ya kunipa mke mzuri, asante kwa ajili ya kunipa mume mzuri. Ninaomba umpe kibali kila anapokanyaga aweze kukubalika. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Jambo la mwisho ambalo ningetamani tuliseme kwa siku ya leo ni juu ya kumwombea mwenzio kwa ajili ya upendo wa familia ya kwako. Jambo hili limeonekana kuwa gumu sana. Kwenye familia nyingi unakuta hata baba au mama. Kuna wakati tulizungumza habari ya kwamba mwenza wako ana element ya kuwa ndugu yako, lakini kwa wanandoa wengi jambo hili bado lina shida. Lina shida kwa maana hata anapotaka kuaddress, anapotaka kumtambulisha baba wa kwake, anaweka viashiria vinavyoonyesha anazungumzia baba wa kwake. Unakuta upendo kwa wanandoa kwenye ndugu wa mwenza wake uko chini sana. Na bahati mbaya sana, hawa ni watu ambao wangetusaidia kesho hata kama ndoa yetu ingeingia mchanga. Kwa sababu leo ni ngumu sana kama mke wangu mimi katika hali ya amani hawajali ndugu wa kwetu. Akipata janga hana mahala anakoweza kukimbilia kwetu, kwa sababu kwanza kwetu wanamuona huyu mtu kuwa ni mshenzi, wanamuona kuwa wahovyo. Kwa hiyo baada ya kuvurugana na mimi hana mahala popote anakoweza kwenda kurifaa ugomvi wetu. Kwa nini? Kwa sababu hakuweka mtaji. The same applied kwangu. Mimi nafahamu habari ya mama mmoja hivi ameolewa, ndugu wa mume wake wanamwambia ndugu yao kwamba siku utakapomwacha huyu mama na hapa na sisi tunavunja undugu na wewe. Kwa nini? Kwa sababu huyu mama amepata kibali kwa ndugu wa mume wake. Lakini kibali akiji hivi hivi, pamoja na kwamba inawezekana mume wake alimwombea au ndugu zake walimwombea, lakini pia kuna harakati zinazofanywa. Kuna harakati ambazo huyu mama amefanya kwa upande wa ndugu wa mume wake, kiasi cha kwamba ndugu wa mume wanaungana pamoja kumtetea na kumwarifu, kumtahadharisha ndugu yao kwamba ikitokea siku umevurugana na huyu mama, hapa hutapata msaada wote. Ni muhimu sana wanandoa wenzangu, wale ambao mnatarajia kuingia kwenye ndoa, tunapoingia kwenye ndoa tukaomba juu ya moyo wa upendo kwa wenza wetu, kwa ndugu zetu, lakini pia tukajiombea na sisi wenyewe kuwapenda ndugu wa wenza wetu. Kama mimi ni mwanamume, nipende ndugu wa mke wangu, mke wangu apende ndugu wa kwetu. Jambo hili pia ni muhimu tukaliweka mbele za uso wa Mungu, na Mungu anafanya Anafanya, unaweza ukajikuta ulikuwa na moyo mzito wa kuomba kwa ajili ya ndugu za, kwa ajili ya upendo wa ndugu wa mwenza wako, lakini Mungu ana uwezo wa kukuwekea hicho kitu na ukajikuta leo hii unayo nafasi ya kugawa zawadi kwa ndugu wa mume wako, unaweza kugawa zawadi kwa ndugu wa mke wako na jinsi ya namna hiyo. Mimi niamini kwamba haya maeneo matano inawezekana, na nafahamu maeneo yako mengi sana, lakini kwa sababu ya ufinyu wa muda wetu leo tumesema juu ya kama sehemu ya 11. Sehemu yetu ya 11 tumeangalia maeneo haya matano ambayo ninaamini kwa hakika kama wanandoa wote tutaweka nafasi ya kuyaombea maeneo haya, ndoa zetu zitakuwa na sura ya tofauti. Hazitakuwa kama zilivyokuwa jana kabla ya kipindi hiki. Zitabadilika kwa namna ambayo baadaye tutapeana ushuhuda kama ambavyo tumeendelea kupeana ushuhuda na watu wengine juu ya mafanikio ya ndoa na mabadiliko yaliyoanza. Mtu mmoja ananipigia simu anasema, "Dokta, tunaomba uendelee kwa sababu ndoa zetu zinapona." Inawezekana tusemi, wengine tumeamua kunyamaza, lakini taratibu ndoa zetu zinapona. Na hilo ndio msingi wake. Hakuna jambo lolote tunalotamani, kwa sababu tunaamini kabisa kwamba kanisa linaanzia nyumbani. Familia ikisimama, tunategemea kanisa litasimama, na mwisho wa siku utume ambao Mungu ametuitia kwao utasimama pia. Niwashukuru kwa ajili ya kutusikiliza na niamini kwamba lipo jambo linaenda kufanyika kwenye maisha yetu. Mungu wa mbinguni awabariki sana wakati huu ambapo mnaendelea kufanyia kazi mafundisho haya. Amen.
Kana Yesu, maishani mwako